Mimi naitwa Dr. Elisha Osati, ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, lakini mimi pia ni daktari bingwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo tumewaita wanahabari kuweza kuzungumza na nyie kuhusu maadhimisho ya Siku ya Madaktari Tanzania ambayo yanaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 55 ya chama chetu cha madaktari. Na kwa chama chetu cha madaktari kitaadhimisha hii siku ya madaktari kwa mara ya pili mwaka huu. Mwaka jana tulifanya pia kwa mara ya kwanza. Na siku ya madaktari tunaadhimisha tarehe 4 mwezi wa 3. Na siku hii ya madaktari kitaifa ni siku inayoadhimishwa kila mwaka na madaktari wanaitumia kwa ajili ya kutathmini kazi zetu tunazofanya kila siku na maendeleo katika sekta yetu ya afya. Lakini kwa sehemu nyingine, ukienda kwenye nchi zingine, ni siku ambayo pia wananchi wanaitumia kwa ajili ya kuweza kuthamini mchango wa madaktari katika nchi zao. Haya maadhimisho yetu yatatanguliwa na huduma mbalimbali za kijamii ambazo tutazifanya, lakini pia tutakuwa na maonyesho ya kitaaluma, maonyesho ya huduma za afya ambayo tutaanza tarehe 2 mwezi wa 3 na tarehe 3 mwaka huu pale katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center. Na tunafanya maonyesho kwa sababu ijulikane kwamba kwa sasa hivi maendeleo yamekuwa makubwa sana katika sekta yetu ya afya. Tukiangalia maendeleo ya utoaji wa huduma, lakini pia kwenye miundombinu. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sana kuweza kufanya maonyesho, taasisi zetu zifanye maonyesho na kuweza kuonyesha huduma ambazo tunatoa. Na tunafanya hii kwa sababu kuna watu ambao bado hawaamini kama tunatoa huduma za kibingwa zaidi, lakini kuna wengine ambao wanajua lakini hawajui namna kuweza kupata hizo huduma, na wengine hawajui gharama. Kwa hiyo tunalazimika kufanya ili kuweza kuonyesha wananchi namna gani kuweza kupata hizo huduma. Na maonyesho haya ni pia tuna introduce concept mpya kwenye sekta yetu ya afya, kwa sababu tumeendelea sana na tumeendelea kupokea wagonjwa wengi kutoka nchi za jirani ambazo zinatuzunguka. Ukifanya analysis kwenye hospitali zetu hizi kubwa, unakuta tuna wagonjwa wengi ambao kutoka nchi za jirani kuja katika kupata huduma hapa nchini kwetu. Kwa hiyo hii inatupa fursa ya kuwa na kuweza kutengeneza tunasema utalii wa kimatibabu au kufanya nchi yetu kuwa medical hub. Kwa hiyo tuna promote pia medical tourism katika nchi yetu. Na pia pamoja na mambo hayo tutakuwa pia na kongamano la kisayansi ambao tutakuwa tunazungumzia mambo yetu ya kitaaluma, na tuta reflect pia kuangalia hatua zetu kuelekea katika huduma bora za afya nchini Tanzania. Na ili kongamano pia tutaifanya pale kwenye ukumbi wa Julius Nyerere Convention Center. Na kwa bahati nzuri tumemwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na tunashukuru kwamba amekubali kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu. Na lakini pamoja na haya pia kama madaktari, kwa sababu tunaadhimisha siku ya madaktari, imekuwa kawaida yetu kutoa huduma kwa jamii bure. Nchi nzima tutakuwa na maeneo kwa ajili ya kutoa huduma. Lakini kwa hapa Dar es Salaam tutatoa huduma kwenye wilaya ya Temeke kwenye uwanja wa Zakia Mbagala. Tutatoa huduma za afya kuanzia tarehe 29 mwezi wa pili mwezi huu, tutaenda mpaka tarehe 2 mwezi wa pili, na hizo huduma zitakuwa ni bure. Kwa hiyo madaktari watatoa tunasema get back to the society. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi wa maeneo hayo waje. Tutakuwa na madaktari wa aina mbalimbali, madaktari bingwa kuweza kufanya uchunguzi na ushauri, na ikibidi kuweza kutoa huduma pia. Tumejipanga na hospitali zetu kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Kwa hiyo tunakaribisha sana wananchi kuweza kuhudhuria. Na katika maadhimisho haya, kama nimesema, ni siku ambayo tunaangalia evolution, tunaangalia historia nzima ya sekta ya afya hapa nchini kwetu. Na tukiwa tunaadhimisha miaka 55 ya chama chetu, tutatumia hii nafasi kuweza kutambua michango Ya watu mbalimbali ambao wametoa katika kuendeleza hii taaluma yetu. Kwa hiyo tutaangalia viongozi wa kitaifa ambao wapo, ambao tumetambua michango yao na tutawapa tuzo ya kitaaluma kuweza kutambua huo mchango. Lakini pamoja na hilo tuzo pia tuna taratibu pia kuweza kuangalia madaktari wenzetu ambao wamekuwa tunasema extraordinary, ambao wamefanya vizuri katika sekta ya afya, na wao tutawapa pia tuzo kuweza kutambua huo mchango wao, kwa sababu tunataka kuangalia daktari bora ni nani. Kwa hiyo tuna kamati ambayo pia inapitia kuangalia katika madaktari wote, na madaktari sio mijini tu, hata vijijini. Kwa hiyo tuna kamati ambayo inaendelea kupitia mapendekezo mbalimbali na tutapata majina ya madaktari ambayo wamekuwa bora kwa mwaka uliopita, lakini pia wametoa mchango wao mkubwa. Inaweza kawa ni kwenye utafiti, lakini pia inaweza kawa kwenye kutoa huduma na inaweza kawa pia katika uongozi. Kwa hiyo kuna hizo nyanja mbalimbali ambao kama madaktari tumejiandaa kuweza kuwapongeza wenzetu au kuweza kuwapa tuzo. Kwa hiyo nawakaribisha sana, asanteni sana kwa kufika. Lakini pia kuanzia kesho tunaanza kuwa na matukio mbalimbali kuelekea hiyo siku ya madaktari. Kwa hiyo kesho tutakuwa na semina ya kuweza kuwafundisha madaktari au kueleza madaktari fursa mbalimbali, yani tunaita investment na finance, kwa sababu tumeona madaktari wengi wamemaliza chuo lakini kwa bahati mbaya bado hawajapata ajira, na tunafikiri sasa kuweza kuwapa skills za kuweza kujua mambo ya uwekezaji katika afya na wafanyeje ili waweze kupata hizo fursa. Kwa hiyo tutapatna na wenzetu wa NMB, lakini na chuo chetu cha Muhimbili na hospitali yetu taifa ya Muhimbili. Hapa katika chuo chetu cha Muhimbili tutakuwa na hiyo semina kesho kuanzia saa 4, na nashukuru madaktari wamesha respond zaidi ya 300 kwa ajili ya kushiriki. Kwa hiyo tutafanya hapa Muhimbili, lakini tutafanya tena nyingine Dodoma wiki ijayo na mikoa mingine kadri siku inavyozidi kwenda. Kwa hiyo nawakaribisha sana wanahabari na niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante. Sisi kawaida tukienda medical camp tunaona magonjwa wote. Kwa mfano mwaka jana tulifanya Kisarawe. Kule Kisarawe tulifanya upasuaji wa wagonjwa zaidi ya 300, magonjwa makubwa. Lakini ile screening ya kawaida, magonjwa yasiyo kuambukiza, sukari, pressure na kutoa ushauri, tulifanya wagonjwa zaidi ya 3,000. Kwa hiyo tunatoa huduma zote, yani comprehensive. Ndio maana nimekwambia tuna partner na hospitali zetu, kwa mfano hospitali ya wilaya Temeke, hospitali ya mkoa inaitwa Temeke Regional Referral Hospital na hospitali nyingine za jirani ambazo zipo. Kwa hiyo tutapatana nao. Endapo tutapata wagonjwa ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji, tutawafanyia. Na endapo kuna wagonjwa ambao wanahitaji huduma zingine zaidi, tutawarifaa pia maeneo husika, kwa sababu ndio maana nasema tuna partner na hospitali zetu zote. Kwa hiyo tutatoa huduma kuanzia kwenye screening, mambo ya screening, mambo ya kansa, magonjwa yasiyo kuambukiza, magonjwa ya kuambukiza kama HIV na mengine, magonjwa kama sickle cell, lakini tutatoa na ushauri, lakini pia kama kutalazimika kuwa na wagonjwa wa kuweza kuwafanyia upasuaji, tuko tayari kuendelea na hiyo kazi. Eneo ambalo lina watu wengi. Kwa hiyo tunaelewa kwamba tutapata watu wengi sana. Kwa hiyo hata sisi tumejipanga na timu kubwa kwa ajili ya kuweza kutoa hizo huduma. Kwa hiyo bado tunapokea watu ambao wanaweza kupatana na sisi kwenye kufanya hii, kuweza kutoa hizo huduma. Kwa sisi kupitia vyama vyetu na hospitali zetu tayari tumeshajitokeza. Lakini pia kama kuna wengine ambao wangependa kutujoin na pia tunawakaribisha tuweze kufanya pamoja. Ukumbuke pia kwenye hizi partnership tunafanya pia na MSD. Kwa MSD tunawaomba dawa na mara nyingi wanatusaidia kwa wale wagonjwa ambao tunaweza kuwapa dawa pale pale kama tunazo, kwa wale ambao tutaweza tutaarifaa pia kwenye hospitali zetu. Ili uweze kuwa na daktari bora kuna vitu vya kuangalia. Kwanza lazima ni mtu ambaye amesoma kwa level yake, yaani kama ni clinical officer au awe ana PhD au ni bingwa mbobezi, lakini kwa level yake tunaangalia ni mtu ambaye amesoma kwa hiyo level yake na ameweza kubobea vizuri kwenye hiyo eneo.
Lakini ni mtu ambaye anatoa uongozi mzuri kwa wale ambao yuko nao na kuweza kuwa coordinate vizuri. Ni mtu ambaye ameshiriki katika kutatua matatizo ya jamii ambayo inamzunguka, lakini pia ni mtu ambaye anafundisha wenzake, kwa sababu kwenye udaktari sisi, ukiwa wewe unajua kitu kama hujawafundisha wenzio ni dhambi kwenye udaktari, kwa sababu tunaapa kwamba daktari mwenzangu sitamficha taarifa yote ya matibabu ambayo inaweza kusaidia mgonjwa mwingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kutransfer knowledge yake kwenda kwa madaktari wengine au watu wengine ambao wanamzunguka katika eneo lake. Lakini pia ni mtu mwenye weledi. Weledi na professionalism, yani weledi wa kitaaluma. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukimwangalia unasema okay, huyu ni daktari, kuanzia kwenye mavazi yake, mienendo yake, matendo yake. Kwa hiyo mambo yote hizi vitu vyote hivi kwa pamoja vinamdefine kwamba daktari bora ni nani. Kwa hiyo hivi tutaviangalia hivi vigezo vyote katika kutambua daktari bora kwa mwaka huu. Tutakuwa na category kama 4 hivi. Lakini ninachojua kwamba Muhimbili kama hospitali kubwa ni miongoni mwa hospitali kubwa sana katika eneo letu, na especially katika nchi ambazo zinazotuzunguka. Muhimbili sasa hivi imejitokeza kuwa hospitali kubwa sana kwa sababu ya huduma ambazo zinatoa. Lakini kwa taarifa rasmi kuhusu Muhimbili, kwa sababu mimi sio msemaji, mimi msemaji wa chama cha madaktari. Lakini Muhimbili kama taasisi, nafikiri mkurugenzi au msemaji wake anaweza akazungumzia vizuri zaidi. Sisi kama madaktari, kama nilivyokuambia, kwa yale matatizo ambayo tunaweza kushughulika nayo pale, tutamaliza nayo pale pale. Lakini kwa yale ambayo tutaweza kushughulika nayo pale, hao wagonjwa tutarifaa kwenye hospitali zetu. Lakini hao wagonjwa ambao tunarifaa sisi kama madaktari, kwa sababu tunaadhimisha siku ya madaktari na tunatoa huduma bure, kile ile part yetu ile, kwa sababu ile gharama ya kufanya ile kama ni operation, sisi tunaiwaive na tunaofanya kila mwaka. Maana huyo mgonjwa atabaki kuchajiwa. Kwa mfano kama ni operation, watamchaji zile gharama za theater au gharama za dawa, lakini zile za gharama za daktari ambazo ziko kwa upande wetu sisi kama sisi hatutazichaji. Sawa. Juzi Mpwapwa tukafanya Tabora, kwa sehemu nyingi tunafanya. Asante sana. Malalamiko yapo na naamini hayatapungua, amini hayataisha, lakini sisi kama chama tumefanya nafasi yetu kwa kiasi kikubwa sana. Na sisi, unajua sisi tumeenda mpaka TCU kwenye ambapo madaktari wanazalishwa. Kwa sasa hivi hamna chuo chochote cha udaktari ambacho kinaweza katoa curriculum yake ya kufundisha madaktari bila kuwa na kipengele cha professionalism and professional ethics. Na maanake kama hauna sisi, kwa sababu sisi lazima tuendorse, yani lazima turidhie hiyo curriculum yako ndio TCU wataipokea. Kwa hiyo hiyo tumeifanya kwenye vyuo vyetu na wanafunzi wetu ambao wanatoka, walau kila chuo ambacho kinatoa madaktari lazima wanapitia hiyo somo la professionalism and professional ethics. Kwa kiasi kikubwa sana matatizo mengi yamepungua. Zamani ilikuwa na si lugha chafu, si nini, lakini mengi sana yamepungua kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea, kwa sababu tuna program pia kwenda kuendelea kuwaelimisha madaktari. Ni kitu endelevu, lakini tunaona mabadiliko yametokea makubwa sana. Kwa hiyo tunategemea in the future haya mambo yataenda kupungua kwa wingi sana. Lakini pia kwa upande huo huo tunapenda kuomba wananchi pia nao waweze kutuelewa. Kwa sababu tunapata kesi nyingi ambazo baadaye ukizifuatilia unakuta kwamba hamna kitu. Kwa hiyo na pia waweze kutuelewa namna tunavyofanya kazi.